Shukuru Mungu wetu kwa kutuamsha salama. Tumekuja mbele zake asubuhi hii njema kuomba kibali chake, kuomba baraka zake tunapoanza siku na shughuli zote za siku ya leo. Tumuombe atuongoze ili mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu yote yampe sifa na utukufu. Maandiko matakatifu yanatuambia tutunze mioyo yetu kuliko vyote tuvitunzavyo. Tutunze mioyo yetu kuliko vyote tuvitunzavyo, ili tusijikute tunaenda kinyume na atakavyo Mungu wetu. Hivyo basi, kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, tumuombe Mwenyezi Mungu aelekeze mioyo yetu kwenye utashi wake. Nia za misa. Kumwombea huruma ya Mungu, rehema na msamaha baba yake kwa yote aliyoyatenda. Mwenyezi Mungu amrehemu na kumpokea, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea Hope Msita, Mungu amponye na magonjwa yanayomsumbua, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea Restituta James, Mwenyezi Mungu amjalie neema zote anazohitaji, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea uponyaji Mzee Peter Ndee katika ugonjwa unaomsumbua, imeombwa na mtoto wake. Kuombea roho za marehemu Balozi Pius Mwandu, imeombwa na Hangaya, Nelson Venance Mabeo, Lucia Anthony na marehemu wote wa ukoo wa Ngalija, Nguluma, Manga na Mabeo, imeombwa na familia ya Mabeo. John James Ngadaya, James Ngadaya, Joseph Liapanga na marehemu wote wa ukoo wa Liapanga na Ngadaya, imeombwa na familia yao. Audax Mlokozi na Oscar Sabinian, imeombwa na mtoto wao. Patrick Agustino Ngadaya, John James Ngadaya, Anastasia Ngadaya na Elias Ngadaya, imeombwa na familia ya Ngadaya. Roho za wale marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba uilinde familia yako kwa wema wako usio na mwisho, ili hao wanaotegemea tumaini la neema ya mbinguni tu waimarishwe daima na ulinzi wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi na wema na mabaya. Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi na wema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hili ndilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ee nafsi yangu, uhimidi Bwana.
Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu. Umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Hao wote wanakungoja wewe, wape chakula chao kwa wakati wake. Wewe huwapa, wao wanajiokota. Wewe wakunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Ee nafsi yangu, ihimidi Bwana.
Ee nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Shangilio.
Kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi, alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo. Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea. Pokea, Bwana, pokea. Pokea, pokea, Bwana, pokea, Bwana, pokea. Tunaleta mkate, tunaleta divai, pokea. Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea. Pokea, Bwana, pokea. Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea. Pokea, Bwana, pokea. Uvibariki, uvitakasa, Pokea, Bwana, pokea. Uvitakasa, pokea, Bwana, pokea. Nafsi zetu, e Bwana, tunazokutolea, pokea. Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea. Pokea, Bwana, pokea. Pokea vipaji vyetu tunavyokutolea. Pokea, Bwana, pokea.
Ili ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana Mungu wetu, umeumba vitu hivi ili vitusaidie hasa katika udhaifu wetu. Tunakuomba utujalie viwe pia sakramenti ya kutuletea uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Shukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, Pamoja na malaika na watakatifu wote, tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Yuda Thaddeus Ruwa'ichi, wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi.
Amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana Kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama